Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Binafsi kuhusiana na habari ya Dodoma, ni kweli mimi kanisa langu limesajiliwa na lilikuwa chini ya kivuli cha Bishop Peter Mlai, na nimepitia sehemu zote za serikali nikiwa naulizwa kitu naonesha vyeti vyangu hivyo, naona hali inakuwa shwari, kwa sababu naona labda wanathibitisha na naona iko kitu kipo kweli. Kwa hata kabla sijaanzisha kanisa lazima upeleke kwa polisi, mkuu wa wilaya wahakikishe hivyo vitu ni sahihi. Lakini nilipopata taarifa ndio maana nikaona ina utata sana. Naambiwa je, sijasajiliwa ikiwa mimi kabla sijaanzisha kanisa vile vyeti nilivyosajiliwa inabidi upitishwe kwa polisi wahakikishe. Kwa sababu hiyo basi ile kesi ilikuwa inahusu mimi, inahusu mimi, polisi wote na mkuu wa wilaya Temeke na watu wote, kwa sababu kabla mimi sijaanza nilianza na wao. Pili, iko kitu kilinishtua na nikaamini ni cha kisiasa kwa sababu mimi baada ya kupata hiyo taarifa nikampigia Bishop ambaye alikuwa anadhamini kanisa langu na nikamuelezea kuna tatizo 1 2 3. Lakini jibu alinipa Bishop ni kwamba nilifuatwa. Nilipofuatwa nikaambiwa kwamba wewe unajihusisha na siasa na hii ni kutokana na utabiri wa habari ya Kinondoni na utabiri kuhusiana na habari ya Kinondoni, mimi nikalazimika nifute usajili wako. Sio nikalazimika, akasema nikaambiwa nifute usajili wako kwa sababu hii ingenidhuru mimi na huduma. Kwa nikamwambia mbona umefuta sasa bila kuniambia? Akaanza kuniomba, wewe tafuta sehemu nyingine usajili na vitu kama hivyo. Nikashangaa ni mtu ambaye anakuja kanisani kwangu ananiomba hela nampa. Nimefanya vitu vingi kwake, vitu kama hivyo. Kwa sasa baada ya tukio hilo na alishaniambia, akaanza kunitia moyo, oh sasa tafuta sijui hiki, tafuta usajili, fanya hiki. Mimi nilipofika Dodoma, kwanza nilipanic nikaweka mtandaoni kwa sababu nilikuwa kuna vitu vya nafuatiliwa. Japokuwa mimi nilikuwa nafuatiliwa zamani, nilikuwa siamini sana kama ni serikali inanifuatilia mimi. Nilikuwa sikuweza kuongea kabla ya kufungiwa kanisa. Sababu niliamini labda ni majambazi tu wana shida na hela, na mimi sitembei na hela kwenye gari. Kwa sikuweza kusema serikali sijui watu wananifuatilia, watu wasiojulikana, nilikuwa naona hukumu na sikutaka kumuuliza Mungu chochote sababu nilikuwa naona na ulinzi wa Mungu wa kutosha. Kwa hiyo tokea tatizo na siasa, hali ya siasa inaendelea. Kwa mimi nikaamini ni hivyo sasa. Nikasema tu nafuatiliwa na according to Bishop naambiwa kanisa langu limefungwa kutokana na hii siasa ambayo nimeifanya utabiri ushindi wa Kinondoni. Wakati ni kitu cha kawaida na mimi nimesema nimeonyesha kwenye mtandao. Kwa nyingine sio kitu ambacho kipo kwenye mtambo, labda nina uhakika ili labda nilete machafuko. Nimesema nimeonyeshwa na sio kila mtu ananiamini mimi. Kwa hiyo isingewaathiri serikalini. Kwa baada ya kufika Dodoma inaonekana hali haikuwa hivyo tofauti. Ilikuwa nimekutana na watu wana hekima, wanamjua Mungu, wanamheshimu Mungu kuanzia msajili Nyasebwa, wote wanajiheshimu wote. Wanaheshimu pia watumishi wa Mungu kwa sababu hawajanifanya chochote, hawajanipiga, hawajanifanyia kitu chochote, hawajafanya torturing, hawajafanya chochote. Wameniheshimu, wamenikaribisha, wamenisalimu, wamenitia moyo, wamejua tatizo ni nini hapo hapo. Na wakagundua Bishop ndio mjanja mjanja, kama anakwepa kodi fulani hivi ya usajili na mambo kama hayo. Kwa hiyo alijaribu yasingizie serikali. Kwa mara nyingine mimi sasa sikutaka kumsikiliza Bishop wala kubaki na serikali, kwa sababu serikali ndio ina mkono wa sheria, wao ndio wataweza kufanya investigation na kujua nini tatizo. Kwa hiyo serikali ikajua kabisa mimi sina hatia, kwa sababu waliona kuna huyu Bishop ambaye wao wanabidi wampeleleze. Kwa nimeachia wenyewe wanafanya upelelezi na kanisa langu mimi halijafungwa kama Watanzania wanavyojua. Tena muelimishe na watu, kanisa langu linaendelea, ibada zipo, viwanja vya maonyesho ya Sabasaba zinaendelea. Jumatano kuna ibada, Alhamisi kuna ibada, Ijumaa kuna ibada na Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi. Jumatano kuanzia saa 8 mchana, Alhamisi kuanzia saa 8 mchana na Ijumaa. Serikali haina tatizo na Nabii Daniel Shillah na mimi sina tatizo na wao. Kuna ibada zangu sijawahi kumtukana Rais Magufuli, sijawahi kuponda serikali wala sijawahi kujihusisha na siasa, ila kwenye uchaguzi huwa maprofeti wengi na hususan hata mimi huwa tunapenda kutoa direction mara nyingi. Kwa hiyo hata hapa naweza kuona uchaguzi unaokuja, naweza kuona fujo zinazokuja, naweza kujua nani atamwaga damu, naweza kujua hiki kitatokea.
Make your day right. Gilly Bonny.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.